Tuwachane na hii TV, tuongee mambo ya nyumbani. Shamushitike, mimi nataka niseme karibuni sana, kwa sababu nilikuwa na watu ya Westlands, sasa mumekuja kwa sababu Nairobi ni very important katika nchi yetu, kwa sababu Nairobi ndio capital city na ndio pia biashara yote ya Kenya iko, na wananchi wamejaa pale karibu milioni 6. Kura zenyewe tumefikisha 2.7. Hakuna mtu yeyote atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya bila kuungwa mkono na Nairobi. Na kwa hivyo mimi, kwa sababu pale iko 2.7 million votes, katika safari yangu ya kutafuta urais, kutafuta uongozi wa Jamhuri ya Kenya, niko na nia na nitatia bidii kutafuta hii kura ya Nairobi 2.7 ikuwe pande yangu. Pia tunataka Nairobi City tuchukue uongozi kama chama cha DCP. Watu wa Kenya walienda hasara sana kuchagua William Ruto kuwa president, na kila mtu nalia, nchi imeharibika. Amefanya Kenya kuwa nchi ya goons. Umeona ile maneno imefanyika jana Homa Bay, akijaribu kuzuia Sifuna na akina Babu Owino kuingia pale kwa Wajaluo. Na vile Ruto hajui, hii Wajaluo tangu zamani ni watu ya opposition, na ni watu hawezi sukumwa na nguvu, anasukuma the wrong people. Kama mambo yake imeharibika jana kuliko vile ilikuwa. This the Luo community is a very honorable community that has played a very important role in the liberation of this country. There are people who are very educated. There are people who are very intelligent. You cannot force them to vote for you. And you also cannot stop people from talking to them. The Luo nation wants to listen to everybody. They want to listen to Ruto and his allies. They want to listen to Sifuna. So stopping Sifuna and Babu to go and talk to the Luo people in Homa Bay is an insult to the community. Na watu wameumia sana pale, karibu watu 5 wamekufa. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari 8 imechomwa, watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa, na police was part of that attack. Ndio ilikuwa na saidia goons kuumiza watu. Na mimi nataka niambie our brothers ya Wajaluo, msitumike na Kasongo kuumizana. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya hapa Kikuyuni. Watu wetu wamechanuka, wamekataa. Wakikuyu wamesema hawatapiga Wakikuyu tena. Jana Moses Kuria amejaribu kupatia vijana pesa watupike Gatundu, wakachukua pesa wakazima simu wakaenda nyumbani. Tumefika pale Thika, huyu Alice Ng'ang'a ametafuta Wakikuyu ati watupige, wamechukua pesa, wamezima simu, wametoroka. I am so happy because mwaka 2 Ruto alikuwa anatumia Kimani Ichung'wah na Moses Kuria kupiganisha jamii, kupatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Hao Wakikuyu nimewaongelesha, tumeongea, tumekubaliana as a community, hatutakubali tena kupiga mwenzako na ndugu yako. Pale Nairobi, huyu Governor Sakaja alikuwa amejaza wahuni kupiga watu, wakati agency akalete goons wakaumiza watu Nairobi. Siku tumevamiwa Mwiki PCA, Sakaja ametuma watu na ile MCA ya Umoja One anaitwa Loro Ronaldo anapiga watu pale, ile MCA wa pale Mathare wanapiga watu pale. Lakini at least I'm happy jamii yetu ya Wakikuyu imeerevuka, imesema hakuna Mkikuyu atapiga mwingine. Pale Ol Kalou walipelekwa wapige watu wakagoma, na pesa wamechukua, ikabidi Kasongo atume polisi wapiga watu, because there is no Kikuyu who is willing to fight another Kikuyu. And I'm so proud today. Katika safari yangu ya uongozi, ile jambo moja nimefaulu na nitajivunia maisha yangu, at least as a community tumekubaliana, hakuna Mkikuyu atapatiwa pesa apige Mkikuyu mwenzake. I am very happy na nimefurahi sana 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 sana. Sasa hao wenzetu wa Jaluo, please, kwa nini mnapatiwa pesa wewe Onyango upige Okech? Kwa nini? Wale wameumia pale ni Wajaluo.
Wenye kuwaumiza ni Wajaluo. Kasongo anacheka. Hapo mbeleni alikuwa anachekelea sisi jioni, akiona Wakikuyu wakiumizana, akikunywa ile maziwa ya kwao inaitwa mrusiki, anacheka mpaka jino anaonekana ile ya mwisho, akifurahi ati Wakikuyu wanaumizana. Sasa kwa Wakikuyu amekwama, ameingia kwa Wajaluo. Wajaluo wanapatia iko PS anaitwa Raymond Omollo. He's a chief goon katika nchi yetu. Na huyu Wanga, governor ya Homa Bay, wamepatiwa pesa na Kasongo na Gudia. Tafuteni Wajaluo waumize Wajaluo wenzao. Our brothers from the Luo Nation, please, we plead with you. How do you allow Ruto to give money to community members to hurt members of the same community? Na akifika kwa watu yake wa Kalenjin, hawezi pea vijana pesa wakapiga mtu, anawapeleka jeshi wafundishwe, waandikwe, wakapigana na adu wengine, anapeleka polisi. This man is very clever. The young men from his community, all of them, he has taken to the military, to the police, to KWS. For other communities, he gets foolish members of parliament. Take money, give your sons to go and fight members of your community. Lakini huwezi kuona Mkalenjin anaumiza mwingine. Vijana wote juzi kumekuwa na passing out parade. Out of 5,000, 3,000 ni watu ya jamii yake. Jamii zingine yote chukueni pesa, pea vijana wakatupe mawe. Mimi nilikuwa nauliza MPs wetu wakina Ichung'wah, hii passing out parade imekuwa juzi hapo Eldoret. Iko vijana ngapi kutoka jamii yetu? Iko watu walitoka Nairobi? There's nobody. Wewe Alice Ng'ang'a, chukua pesa, patia hiyo Wakikuyu wakapiga Riggy G. Wewe Ichung'wah, chukua pesa, patia hao wakapiga huyu. Wewe PS Raymond Omollo, chukua pesa, patia Wajaluo wakapiga Wajaluo. Wewe Murkomen, weka vijana kwa lori, peleka Eldoret wachukuliwe jeshi. Eh? Wewe Aaron Cheruiyot, tafuta Wakipsigis, peleka Kiganjo waingie polisi. Wewe Ichung'wah, kuja chukua pesa, patia vijana wakatupe mawe. Hii watu wetu ni wajinga, si wajinga? How do you allow Ruto to pit community against one another? Yet his own community amewajaza kila pahali. Kama police National Service is ethnicized. OCS yote Nairobi si ni jamii yake? MaOCPD wote amefukuza jamii zingine zote kwa police command, ameweka jamii yake Nairobi. Out of 33 OCSs, 26 ni watu yake. Nakuru wote ni watu yake. Kiambu watu yake. Kirinyaga watu yake. Murang'a watu yake. Amejaza watu yao kila pahali. The rest of us, chukueni pesa. Hii vijana wenu wanapiga kelele, Saturday inafika na Sunday siku ya mikutano. Wangoje hii siku 5, kazi iko weekend. Chukueni pesa, patieni vijana wachukue mapanga, wachukue mashoka, wakapiga watu yao. Waende wakachome magari. I'm asking all other communities in Kenya to understand that this man is an evil man. He's evil for his community. Ma-CEO yote ya parastatal ni watu yake, PSS ni watu yake, KRA ni watu yake, military ni watu yake, police ni watu yake, prison ni watu yake. Amejaza watu yake yote kila pahali, wanaishi vizuri, wanapata mshahara. For other communities, take money and fight one another. Sasa watu wamekufa Homa Bay, wamekufa nini? Hao wamejeruhiwa, wamejeruhiwa nini? Hiyo magari imechomwa ni nini? Na Ruto saa hiyo alikuwa ameenda harusi Dubai, anafuata na YouTube, akiona vile Wajaluo wanapigana anasema basi basi, kabisa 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 kabisa. Eh? He is happy to see other communities tear each other, to kill each other, to injure each other. But for his community, he has arranged the best for them. So mi naambia wewe PS Raymond Omollo, young man, because I know you, I want to tell you today from where you are, there was another Luo man, short like you, a bit plump, we ni mbeba kidogo. Alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu kama hiyo uko naye.
Alikuwa anaitwa Kalam Maduong, the mighty pen. His word was law. Alikuwa shamba yake iko pahali inaitwa Rongo. There was no airport. There was nowhere planes could land. There was no airstrip. Alikuwa anapiga simu, OCS inafunga barabara pande hii na pande ile kilomita 6. Anaangusha ndege kwa lami, anaenda kwa shamba, anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Magari pande ile zinangoja, magari pande hizi zinaengoja. Akimaliza anaingia kwa ndege, ndio gari zinaanza kusonga. That is how powerful Oyugi was. Alikuwa ni yeye peke yake, walikuwa naenda sauna na Moi, wanaingia wanaume wanakaa uchi, wanaota joto na kusweat, wanaamua ni nani atakwisha Kenya, ni nani atasimama. Tulikuwa sisi tukiwa madio, akikupigia simu hata kama uko 400 kilometers unasimama ukiongea na yeye na simu na kupiga salute kwa simu. That is how powerful he was. Akatumiwa na Moi, akatumiwa kuumiza watu. Ndiye alileta maneno ya rigging ya 1988 when Kibaki, Mwai Kibaki here alikuwa rigged kama chairman wa KANU hapa Nyeri, na ndio Kibaki siku hiyo akasema even rigging requires some intelligence. Hiyo system yote Biwott akapatiwa cell, akaletewa mattress, akaletewa kila kitu, akakaa hapo ya kufunika watu macho. Oyugi akadungwa sindano. Life was never again the same. In 7 months he was dead. Not even the assistant chief of his area, not even mzee ya nyumba kumi alikuja mazishi yake. That is how Moi misused Hezekiah Oyugi. Repeating itself. You are today's Hezekiah. Ile jamii Moi alitoka ndio jamii wametoka. History is repeating itself. Siku Ruto atakugeuka hivi karibuni, akiona kura ya Wajaluo hakuna, kwa sababu hakuna, ndio utajua huyu ni nani. You also remember there was James Opio, another Luo man. Alikuwa Nyayo House torture chamber kwa special branch, ndio alikuwa nafinya wanaume makende. Wale wanaume wote walipitia mkono yake, hakuna anaweza saa. He is the one who tortured men. Aliumiza hata kina Raila Odinga na kila mtu. He is today a poor man, anatembea na bodaboda. Nobody cares about him. He walks like a ghost. So Raymond Omollo, endelea. Endelea kutafuta pesa, pea Wajaluo kuua Wajaluo. And I have started because I'm a student of literature. Nimesoma oral literature about the Luo nation. The Luos don't kill. They don't. You are the first one where Raymond kuua Wajaluo. A Luo man does not remove plants from the shamba kabla kuiva. Hata kama shamba ni yake, kama umepanda, anangojea mpaka ufanye nini? Uvune. Those are the customs of the Luo people. Very honorable and decent community. So Raymond Omollo, endelea kutumiwa na Ruto vile ametumia Ichung'wah hapa kwetu. It's up to you. So mimi nataka niseme yote Nairobi ndio nimalize. Watu ya Kenya tumehangaika kwa Kasongo. Watu ya Nairobi, they have suffered double betrayal, double tragedy. Wamesalitiwa na Kasongo na Sakaja. Sasa kama kuna watu wako na uchungu Kenya hii ni watu ya Kanairo. This Sakaja tulimtetea akachaguliwa. He has stand against the people. Hii goons iko Nairobi ndio wanaleta na Kasongo. Nairobi is a goon town, a goon city. Na ndio niambia watalii don't come, mtaumizwa. Investors mtaumizwa. Kasongo mwenyewe akitembea Nairobi anatembea na goons. Akiondoka there is destruction of property. This Nairobi have suffered. Amehangaisha wafanyabiashara. Everybody is crying in Nairobi.
So Nairobi is a special area, special county in the next election. We must deal with Kasongo and Sakaja at the same time. Kwa hivyo muko na kibarua. Lazima tutafute governor ambaye atasaidia watu ya Nairobi. Yeah? And huyu Irungu Nyakera alikuwa anataka kuwa gavana wa Nairobi. Nikamketisha chini nikamwambia, hapana, mimi shida niko nayo kubwa ni bunge. Sisi tulipata shida kwa kuenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Tumekuja kujua serikali ni bunge. Pale bunge mimi nataka wanaume hawezi nunuliwa. Na pale mimi nimepata matatizo nikijaribu kutetea watu wangu, kwa sababu wabunge wote walichaguliwa wakiwa na mimi, wote walituuza kwa Kasongo, wanashughulikia tumbo zao. So mimi nikaambia Irungu Nyakera, vile mimi nimekupima, uko na mali yako, uko na msimamo, uko na integrity. I need you more in the National Assembly than governor of Nairobi. So mimi nikamuomba kwa heshima, tafadhali kubali ukuje uende National Assembly. Huko ndio mimi nataka usaidizi, ndio tutengeneze sheria nzuri ya kusaidia Wakenya, na ndio tufanye oversight. Wale wabunge yote ya Nairobi wamenunuliwa. Kwanza ile ya kwetu inaitwa Aladwa. Hiyo mtu akisikia pesa anashindwa hata kutembea, anauliza atafika State House ngapi? Eh? Si ametuuza. Na uone hii watu kwanza, na walikuwa na mdharau. These ODM members of parliament in Nairobi, none of them except ya Ruaraka angepita bila kura ya Kalonzo. Sasa vile Kalonzo alisaidia hii watu ya ODM, akinisaidia iko makosa? Si makuzo wapendane. Kalonzo ni Nyakera, maana imekwisha. Imeisha, isha, isha. Si huyu Aladwa aende nyumbani, aende kwa Kasongo. Watu ya Makadara wanaumia. Hii mtu kazi yake ni kusifu Kasongo. Oh, Kasongo. Oh, you are the best. Oh, Baba. Oh, without you I don't know tungeenda wapi. Oh, two term. Ni bure si bure. That Aladwa man must go home. Si ndio? Na ndio nimemwambia mkuje hapa tupange. Si ndio? Si lazima tupangane vizuri. We must have a new member of parliament in Makadara ambaye atatetea watu ya Makadara, ambaye atapeana CDF fairly bila ubaguzi. Pale iko ubaguzi mingi sana, watu wamekuwa discriminated kwa bursary. Kwa nini? We must have change of leadership in Makadara, na ndio nimesema mkuje tupange. Mimi nikipanga kiti ya rais, hata hii ya bunge msaidie tuendelee kupanga panga, because for me to succeed I need members of parliament. I want to assure you, me and my brother Stephen Kalonzo tunakubaliana, and we are good friends and good cousins. Family is family. Hata hiyo watu ya Wiper wote wanakuja hapa kesho kuniona wote, eh? Maseneta yote ya Kalonzo, wabunge wote amewambia wakuje waone mzee hapa Mlimani, tupange maneno yetu, si ndio? Wasikizwe, wasikizwe. Yes. And again, it's about family. What is the problem? My cousins wakitoka Ukambani kuja Wamunyoro kutembelea kuzo wao, tupange mambo yetu kama familia. Familia ipendane isipendane, ipangane isipangane. Yes, we must work together. Kukipatikana shida kama ile iko Kenya, kila mtu anarudi kwa familia yake. Mkipata matatizo, mimi nipata matatizo nakimbia kwa Reverend Dorcas. Sasa tumepata shida, tunatafutana makazi. Kujeni, kujeni tupange mambo yetu kama familia. So mimi nataka niseme watu ya Nairobi, thank you very much for coming na kuleta huyu Nyakera, na tutaongea ya nyumbani off camera, tukubaliane mambo mbili tatu, tupangane, tusonge pamoja. And I want to tell you, good people, Msijali, huyu Kasongo is cornered. Hana hakuna pahali analia kama panya imeshikwa na mtego. Saa hii anauliza wapi Riggy G? Ametoka mlimani, anasikia niko Nakuru. Kabla aambiwe niko Nakuru, nimetoka Nakuru, niko Thika. Akiuliza Thika anasema nini? Niko Wamunyoro. Akikakaa niko Narok, niko Kajiado. Unajua alikuwa anijui vizuri. This man alikuwa ni dharau. Unajua mimi nilikaa na yeye because mimi ni mtu mwerevu. Nikaona amekutoa makucha, nikanyenyekea, nikajifanya mji. Hata nilikuwa nasema mimi sijasoma, anafikiria sijasoma, anaona mimi ni mpole, akanidhara. Saa hii analia, anajua Riggy G mwenyewe. Na nimemwambia wewe Kasongo, wachana na Uhuru Kenyatta, wacha kuingilia Uhuru Kenyatta. Don't divert attention ya Wakenya kwa ile mambo yako ya 4 years. Hakuna kazi umefanya mwaka 4 isipokuwa kuua Gen Z na kuimpeach Riggy G. Those are the only things you have done. Kuua Gen Z na kufukuza Riggy G. Kuna kazi ingine amefanya? Masomo ameharibu, hajaharibu? Matibabu ameharibu, hajaharibu? Biashara ameharibu, haja? From 2.8 million, 2.5 million kwa container aweke 3.5, nikakataa. And I stood firm. Nikamwambia utafanya hivyo. Hii ni kuumiza wafanyabiashara. Sasa ameendelea tena, ameongeza from 2.5 to 3.2. Mimi naambia watu ya Nyamakima, watu ya Kirinyaga, Taveta Road, usikubali. Kasongo, usiumize hii wafanyabiashara. Pesa ya Kenya yote umechukua, umeweka Sidian Bank. Pesa umekata ya SHA, pesa umekata ya NSSF. Kila mtu anaumia, everybody is crying, there is no money in the pocket. Uliahidi wa Kenya utaweka pesa kwa mfuko, kuliko uweke pesa kwa mfuko, ile kidogo ilikuweko ukawachukua, ukawainamisha, ukatoa. So mimi nimwambie msijali. Wazungu wanasema the darkest hour is just before dawn. Our dawn is coming, na mambo itakuwa sawa, si ndio? Na msijali. Hapo Nairobi walizunguka na Sakaja, hii mtu ni muongo, ati nitajenga classrooms kwa kila shule. Kuna classrooms amejenga? Ati watoto nitawatengenezea machine ya kutengeneza chapati milioni 1 kila siku. Iko mashini iko kama hiyo? Sisi tumeenda kwa Google, there is no such a machine. Sasa hii mtu anadanganya mpaka watoto ya primary school children, and you know what, watoto ukiwadanganya they will never forgive you. Ukiambia mtoto nitakupatia soda, lazima ufanye nini? They don't forgive. Na walikuwa hapo na Sakaja, oh, mashini ya kutengeneza chapati milioni 1 every day, oh, sijui nini, uongo mtupu. So lazima huyu Kasongo na Sakaja tuwapangie na Aladwa waende nyumbani, si ndio? So nyinyi watu ya Makadara, kazi yenu ni Kasongo, Sakaja na nani na Aladwa. Nimesikia ati walikuwa wanapanga hapo hii Passaris wamemalizana na yeye, ati wanataka kudump yeye Makadara. Mtakubali? Si ni mtu ya Kasongo? Si Passaris ni mtu ya Kasongo? Ati akuwe dumped hapo Makadara? Hata si mall, huyo ni Kasongo mwenyewe. Hatuwezi kubali. So mimi nimeshukuru sana, si ndio? I think wacha nipatie Mheshimiwa Gacheri amsalimie, aongee mambo moja ya kitaifa, ndiyo sasa turudi kwa ile mambo yetu ya nyumbani. Hiyo ndio ya muhimu sana, si ndio? Na mambo nataka tukubaliane two three things very briefly. Tukishakubaliana hiyo maneno kwisha. Na ndio nilimwambia Nyakera, lete hawa watu kwanza, tupangane namna hii namna hii namna hii namna hii. Tukishapanga hiyo mambo ingine yote itakuwa straight. Ndio nataka nikimbie Amerika kidogo, nikirudi nikuje Makadara kama mmenipangia mkutano, eh? Si ndio?